Nafikiri umeshasikia mara nyingi kwamba ukishindwa kujiandaa, umejiandaa kushindwa, yani failing to plan is planning to fail. Sasa leo hii tuangalie umuhimu wa kujiandaa katika maisha. Karibu. Tumerejea, mimi naitwa Ezden Jumanne, Success Path Network H1 Teach 1. Karibu sana. Leo hii nataka tuende moja kwa moja tuangalie umuhimu wa kujiandaa katika maisha. Kwenye chochote kile ambacho una plan kukifanya, basi kumbuka maandalizi yanaweza yakakufanya safari hiyo ikawa fupi zaidi, lakini ikawa na uelekeo ambao unakufikisha kwa haraka zaidi kwenye lengo ambalo wewe unakuwa umejiwekea. Sasa jambo la kwanza, mtu anayejiandaa vizuri siku zote anakuwa anapunguza wasiwasi. Yaani ni hali ya kujipunguzia wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na mipango au utaratibu mzuri ambao umejiwekea, inakupa hisia ya udhibiti na ule uhakika wa kwamba nilichokipanga au nilichokiplani, kitu ambacho nataka kukifanya lazima kiende kikatokee, kwa sababu tayari ninayo blueprint, ninayo ramani inanionyesha kabisa kwamba natoka hapa naenda hapa, na kama nikikwama sehemu ina maana wapi naweza nikarekebisha, na pia kila kitu kitakaa sawa sawa. Kwa hiyo kwenye kukupa uhakika pamoja na ule ufahamu kwamba nilichokipanga kinaweza kutokea, inakusaidia pia kuweza kuona kwamba hata changamoto yoyote ikitokea niko tayari kupambana nayo, lakini niko tayari pia kuirekebisha changamoto hiyo. Kwa hiyo kumbuka hiyo kwamba mara zote inakuondolea ule wasiwasi wa kufanya mambo, kwa sababu tunafahamu watu wengi sana anaanzisha jambo lakini anakuwa na wasiwasi mkubwa sana katika kuliendea, mpaka siku linatimia unakuta ameshakonda kwa sababu ya ule wasiwasi aliokuwa nao kwamba itakuwaje, itakuwaje, je ikiwa hivi itakuwaje. Lakini we tayari uwi na hiyo kwa sababu umejiandaa vizuri. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa kujiandaa, kwamba itakuondolea wasiwasi kabisa. Jambo la pili, mtu yote aliyejiandaa vizuri, kwa maana hiyo anajiandaa au anakuwa amejipa nafasi ya kuiona fursa na kuchukua hatua au kuitumia fursa hiyo moja kwa moja, kwa sababu unapokuwa na malengo au mipango unakuwa tayari sana kuitambua fursa yoyote ile na kuzitumia kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa sababu naamini kabisa kwamba unapokuwa unaandaa kitu unaona moja kwa moja kabisa kwamba hapa ikifika hapa naweza nikafanya hivi, nikawasiliana na fulani nikafanya hivi, ikifika hapa naweza nikatumia mfano fulani nikafanya hivi, nikafanya hivi, au ikifika hapa nitamshirikisha fulani, nitafanya jambo fulani, naweza nikaomba msaada sehemu fulani, kwa sababu mpango kazi unao tayari. Kwamba fikiria kama ni biashara labda ambayo umewekea phases, kwamba umeweka phases labda 10 katika kipindi cha miezi mitatu, kwamba katika mwezi wa kwanza na deal na phase hizi mbili, labda nafanya hivi, baada ya hatua hii nitaenda kufanya hivi, nitaenda kufanya hivi. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa yani una watu ambao ni fursa au una vitu ambavyo ni fursa viko mbele, lakini havitokei kwa kubahatisha, umeviplan tayari kwa sababu umetengeneza kwenye blueprint yako. Sawa. Faida ya tatu, utakuwa na ufanisi zaidi katika uzalishaji. Okay? Kujiandaa kwenye maisha kuna kusaidia kuwa na ufanisi zaidi na uzalishaji. Unapojipanga au unapokuwa na ratiba au unapojiandaa vizuri, unakuwa tayari umejipa mwongozo wa kufanya kazi kwa lengo au kulifikia lengo, ukiwa unaweka umakini zaidi katika kufanikisha hicho ambacho wewe umejiwekea. Sawa sawa. Na ukumbuke kwamba hii itakupatia nafasi wewe ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi huku ukitumia muda wako vizuri zaidi na kwa ufanisi zaidi, kuhakikisha kwamba haupotezi muda mwingi, lakini muda wako ule ule mchache ulionao umeusqueeze vizuri na unaenda jinsi vile ambavyo umekuwa umejiwekea ratiba yako, kama hakutatokea changamoto zozote. Sawa sawa, au bila kuingia kwenye mambo ambayo yasio na tija. Ukiwa na ratiba na unajua jinsi ya kuifuatilia na umeandaa maandalizi mazuri, ni rahisi zaidi kusimamia kile ambacho wewe umesema unataka kukisimamia. Sawa. Kwa hiyo faida ya nne ni kwamba itakusaidia kujenga ujasiri na uwezo wa kujiamini. Hapa ina maana kwamba utakuwa na ile imani katika uwezo wako wa kukabiliana na hali yoyote ile ambayo itajitokeza. Sawa sawa, kwa sababu kila kitu kipo hapa tayari, umeshajua kwamba okay, hii ratiba ninayoenda nayo nikifika day 5 pale kwenye section 2 hapa huwa kuna changamoto kubwa sana itajitokeza, hii kutakuwa kuna hiki hapo, kutakuwa hakuna maji, itabidi hivi. Kwa unaanza kujiandaa mapema sana day 5, kama utapiga simu, kama utaita watu, kama utafanyaje, utakuwa na mipango mbalimbali. Kwa maana hiyo tayari kabisa inakuondolea wasiwasi na unakuwa na imani katika ule uwezo wako katika kupambana na kitu chochote kile. Kwa hiyo hali hii mimi nasema kwamba inakujengea ujasiri. Kwa hiyo tushike hiyo kwamba hali ya kujiandaa vizuri itakusaidia kukuongezea ujasiri, kwa sababu hautaogopa chochote ambacho kitajitokeza mbele, vingi utakuwa tayari umeshaviona kwenye ile ramani yako. Na jambo la tano, itakusaidia sana kuepuka kuonekana mdhaifu kwa watu wengine, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao huwa wanasubiri ufanye vitu afu waseme mimi nijua hawezi kuweza bana, hivi. Yani watu wengi wanaongea vitu vingi, especially wanalenga mapungufu zaidi.
Lakini ukiamua ukakomaa ukasimama kwenye jambo lako kabisa kwamba ukalifanya vizuri na umejiandaa vizuri, itakuepusha sana kuonekana labda una udhaifu fulani kwa watu wengine, sawa sawa, kwa sababu utakuwa na ufahamu wa changamoto yoyote ile ambayo itajitokeza kabla haijajitokeza, au kikwazo chochote kile ambacho kitatokea kabla hakijatokea. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanasubiri waje waone tu ukipata tatizo utakuwaje, au wanasubiri ukikwama itakuwaje ili waanze kucheka, wanaona kila tatizo likitokea tayari wewe ulishakuwa na idea kwamba if this happens this will take place, hiki kikitokea nitamuona huyu, utafanya hiki, lakini vyote ulishaviandaa mapema. Huu ndio uzuri wa kujiandaa. Jambo la sita, itakusaidia sana kujenga uwezo wa kujizuia. Sasa kujizuia inaweza kuwa katika vitu vingi sana. Unajua, linaweza likaja jambo ambalo lilitakiwa wewe usilifanye ili usiharibu hii project yako ya sasa, lakini kwa kuwa hukuwa na ufahamu wowote, wewe unaenda kulifanya lile jambo kwa kuwa ulikuwa huna ujuzi wowote, unalifanya jambo ambalo mwisho wa siku inakuja kuwa ngumu sana wewe kufanikisha kile kitu ambacho ulikuwa umejiwekea. Kwa hiyo itakusaidia sana kuweza kujizuia kuliendea jambo ambalo ni mtego. Kuna baadhi ya mambo yapo mengi sana, ukiwa upo unatembea kwenye ramani yako ya mafanikio, kuna vimitego mitego vingi sana vinaweza kukuhamisha kutoka nje ya kuu na kukupeleka pembeni, afu unapotelea huko huko kabisa, sawa. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kudhibiti hisia zako, utaweza kufanya maamuzi mazuri au maamuzi sahihi na kujiepusha na mitego ya aina yoyote ile ambayo itajitokeza katikati ya njia yako, sawa sawa. Jambo la saba, itakusaidia kujenga mazingira bora zaidi ya kufanikiwa, kwani unaweza kuchagua na kuunda mazingira ambayo yani ni yale pendelewa kwa ajili ya kile kitu unachokifanya. Kama mimi nahitaji labda kuwa natengeneza videos, labda kama mimi sawa, videos au kurekodi, sihitaji kuwa sehemu ambayo kuna makelele mengi, mapikipiki yanapita, watu nini, stendi sijui. Sihitaji kuwa sehemu kama hiyo, kwa sababu hayo sio mazingira pendwa, kwa sababu najua ninachokitaka. Ina maana nitaji isolate, nitatafuta sehemu ambayo hakuna mazingira kama hayo, ili niweze kufanikisha ratiba zangu, ili niweze kufanikisha vitu vyangu, na nitakapotaka kufanya kazi yangu kusiwe kuna vipingamizi vyovyote, kwamba baadaye nisubiri jamaa wamalize kusikiza muziki na jamaa ndio wanasikiza ngoma yao mpya leo, so vitu kama hivyo, you see. Kwa hiyo ina maana utaweza kujua nini pendelewa kwako, yani mazingira gani sahihi kwako, watu gani sahihi kwako pia, pamoja kutengeneza mtandao mzuri, network ya watu ambao yani wanahusiana na wewe katika vile vitu unavyoendana navyo. Hiyo yote inatokana kwa sababu una maandalizi mazuri tayari. Usidhani mtu ambaye hana maandalizi mazuri anaweza akatengeneza connection ya watu ambao wanahusiana naye bila maandalizi mazuri, haiji, kwa sababu ni kupitia maandalizi pekee ndio unaweza kuona vitu vyote hivi, ukaona paka picha ya mbele kutegemea na picha kubwa iliyoko mbele yako, sawa. Kwa hiyo hayo ndio mambo saba ambayo nimechambua leo hii, ambayo ni umuhimu wa mtu kujiandaa vizuri kwenye maisha. Lipi umejifunza wewe katika somo hili leo hii? Ningependa sana uandikie hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, H1 Teach 1. Bye bye.